Hakuna mtoto aliyezaliwa akiwa ana chuki katika moyo wake, bali mazingira aliyolelewa, mifumo, namna ambavyo ametritiwa ndiko kunaweza kupelekea akawa ana sumu. Habari, shikamoo, mambo. Maisha yameniangusha mara nyingi, lakini yamenifundisha kitu kimoja: ukweli hauhitaji kelele. Ukweli unahitaji utulivu ili ueleweke. Kabla hujatoa hukumu juu ya maisha yangu na msimamo wangu ambao unaniona nao sasa, na kuomba ukae usikilize risala yangu hii kwa utulivu wa hali ya juu. Ndani yake kuna siri ya hekima, lakini kuna ukuta wa maisha yangu na mipaka yangu. Lakini kwa wakati mwingine utapata kujua mwishoni mwa risala yangu kwamba umbali ndio tiba pekee ili kulinda mustakabali wa amani yangu. Ndugu zangu, hakuna mtoto aliyezaliwa akiwa ana chuki katika moyo wake, bali mazingira aliyolelewa, mifumo, namna ambavyo ametritiwa ndiko kunaweza kupelekea akawa ana sumu au ana chuki katika moyo wake. Lakini huyo mtoto pale ambapo anaingizwa kwenye dhoruba ya mateso makali, majaribu ya makusudi, uonevu wa kupangwa, lakini pia mateso ya hapa na pale, hayo yote humpelekea ni namna gani awatreat waliomlea atakapokuwa mkubwa, au kuwachukulia ambao wamempatia malezi atakapokuwa amepata nafasi fulani. Lakini naweza kusema sio kila anayeitwa mlezi ana fadhila za kukumbukwa, na si kila anayejifanya malaika mbele za watu basi bali utampata kwenye moyo wake atakuwa na kheri. La hasha. Nataka unielewe, utaona nini nakwenda kuzungumza. Tafadhali nisikilize. Jamii inayohukumu leo haijui kuwa wengine tulikulia kwenye mikono ya watu ambao hawakuwa na chembe ya utu hata kidogo, lakini tumekulia katika ama tumelelewa na watu ambao hawakutosheka hata siku moja, lakini pia walitunyima malezi, bali walikithirisha kutufuga. Kawaida inaeleweka kwamba mtu ambaye ameenda mbali zaidi kwa kutumia nguvu za giza, uchawi, ushirikina wa waziwazi kwa lengo moja tu, kutubagaza, kutubomoa, kutusambaratisha sisi watoto wa mti mmoja. Chuki yake ilipofushwa na hofu ya kidunia, akihofia kuwa siku moja yawezekana labda watapata mali na hivyo, lakini akasahau kuwa riziki anayetoa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Naweza kusema kasi ya uharibifu wake haikuishia hapo. Alitumia khiliba, ushirikina, nguvu na nafasi yake kama mke kupofusha macho ya baba, lakini pia akitutenganisha mioyo yetu, lakini pia akitusababisha tukakosa furaha, kicheko kwa mzazi wetu. Naomba unisikize ndugu yangu, utaelewa. Lakini lilokuwa la msingi zaidi na ambayo ni ngumu zaidi kuelewa, tuligeuzwa wageni na maadui mbele ya meza ya baba yetu. Lakini kibaya zaidi, vita yake ya giza ilielekezwa hadi kwenye hatima yetu ya kielimu, akitumia kila mbinu za kishirikina kutufukuza katika meza ya kujifunza, akiwaza kwamba huenda tumefaulu kupita fulani au tutashika nafasi fulani. Lakini Mungu sio mwanadamu, Mungu ana mipango yake. Ikiwa wewe unapanga na Mungu anapanga. Naomba unisikilize ndugu yangu. Leo hii nikiwa kama mtu mzima niliyesimama imara kwa uwezo na nguvu zake Allah, nachagua kuweka mipaka yangu. Sifanyi hivi kwa ukorofi, kiburi au kwa sababu nimesahau hisani na fadhila, la, kwani huwezi kukumbuka fadhila mahali ambapo ulivuna majaribu, tena kwa nia mbaya. Huwezi kuona haja ya chakula kwamba kilikushibisha ambacho ulisogezewa kwa mguu ukaona kuna haja ya kushukuru. La hasha, nafanya hivi kwa sababu nalinusuru salio langu la amani na nafsi yangu, na katu huwezi kunilazimisha kuwa ukaribu na mtu ambaye mimi namuona si mtu. Kwa hiyo salamu za unafiki au kubadilishana zawadi hazina haja kwangu, kwamba nimsalimie mtu kinafiki, kwamba kuficha fulani asijue kama tuna tofauti, au nimpelekee mtu zawadi. Mimi siko hivyo.
Mimi nachoamini kwamba nyeusi ni nyeusi na nyeupe ni nyeupe, lakini kila mbinu za chini ya carpet ambazo zipo eti kuchafua au kuonekana mtu ni mkorofi, mimi naamini siku zote, ukweli ni ukweli. Na wallahi billahi alaik, haya yote yatokea na tuyafanya, tutatafuta lazi za Mungu. Hatutaki fulani atuone mwema. Mimi naamini mchafu achafuliwi na msafi asafishwi. Watu wana akili na watu wanajua hii nyeusi na hii ni nyekundu. Naweza kuendelea kwa kusema, nikichagua kukaa mbali simshambulii mtu, simdhalilishi mtu, bali ninalinda maisha yangu. Niliwasamehe wote walionitesa katika maisha yangu ili mimi nisonge mbele na nistawi na nikajitahidi kwa Mwenyezi Mungu kuwa mkweli. Lakini sijalazimika kuwepo kwenye mazingira yao au kuigiza ukaribu ili kuwaridhisha watazamaji wa nje ambao hawajui hata toni ya maumivu ambayo niliwahi kupitia mimi na dhuruba. Upande wa pili, unaweza kuendelea kujisafisha na kujivika uhusika wa uathirika mbele ya macho ya watu na kujiona kama wamekosewa adabu, wamekosewa hisani, walitoa maziwa na wamerudishiwa oili. Lakini siri ya mioyo na ukweli wa matendo yote ya kwao upo mbele ya Mwenyezi Mungu. Allah wafahamu bayana, huyu mkweli na huyu mrongo, Allah anafahamu. Tuache kuhukumu kitabu kwa kuangalia ukurasa mmoja. Alhamdulillah ala kila hali, kwa kila hatua namshukuru Mungu na asante kwa Mungu ambaye ameniepusha na giza na kadhalika amenipandisha kwenye nuru ya mafanikio. Alhamdulillah ala kila hali. Niweze kuchukua fursa hii kuweza kutangaza msamaha. Mimi sijachukiana na mtu yoyote, sijawahi kusema jambo lolote baya, na wakati huo sina, lakini najua mimi nimekosewa sana, na wala sihitaji mtu aniombe msamaha, bali mimi ninaomba msamaha na ninaweza kusamehe kabla hata sikuomba msamaha. Lakini sina langu jambo, sina nalohitaji. Na lao ukizungumza hisani, ninayo chungu mzima za ayati na ahadithi kwenye Qur'ani mpaka Biblia. Mkitaka vifungu ndakupeni, vinaeleza namna ya kurudisha hisani. Aljazau ihsan ila ihsan, hivi hayakuwa malipo ya wema ni wema? Mimi si mjinga, lakini Waswahili, walimwengu, mimi ni nani nisiyekumbuka hata wema mdogo? Mjue alikithiri, na kuna wakati endapo yataendelea kusemwa semwa na watu kuja kwenye inbox zangu, nitakuja kusema makubwa zaidi na yenye ushahidi 100%. Nimechagua amani. Mimi ni mdogo na naogopa kuwataki wakubwa walionitangulia. Bado nahitaji ulezi. Yoyote atakayekuja kwangu kwa nia ya kunilea na kuonesha kwamba ni mkubwa anataka kunilea, mimi ni nani nikakataa ulezi? Bado nataka ulezi, bado nataka kuongozwa. Lakini vipi nimkabidhi tochi au fimbo aniongoze mtu ambaye najua huyu atanipoteza? Lipo jambo. Nawapenda wazazi wangu, nampenda baba yangu na nampenda mama yangu. Mimi si mkorofi. Naogopa kupasana, naogopa kupasana, naogopa kugombana. Lau nitakurubia tutagombana, tutatusiana, huenda tukaenda pale tukapigana, tukashtakiana. Nimechagua kuepusha mbawa zangu ili ipatikane amani. Min alladhina yastami'una alqawla fayakhtabuna hasana walhamdulillahi rabbil alamin. Mimi Yahya, asanteni sana.
Yangu tabani, Ilahi washuhudia, na wanangu siwaoni, siwezi kuwafikia. Rabbi nitie imani, niweze kuvumilia, unipe nami makini hadi nitapojifia.
Unipe nami makini hadi nitapojifia, niishike Qur'ani.